Ni kweli kabisa kwamba sasa hivi TARI serikali kupitia vituo vyake vya utafiti kama TARI Uyole, Bioversity International kule na iliyoungana na CIAT, tunafanya sasa hivi kitu kinachoitwa yani tunafanya maendeleo ya jumla jumla. Teknolojia tunazozipeleka sasa hivi tunaanzia kwanza na mbegu bora, kama mbegu bora za maharage tulishawaletea hapa. Halafu tunawafundisha jinsi ya kukuza hizo mbegu, yani kwamba waweke mbolea kiasi gani, wazuie wadudu, wazuie magugu na kadhalika. Halafu sasa mpaka uvunaji na ukaushaji. Leo hapa tumeleta vifaa vya kupukuchua mazao mbalimbali, hasa leo tunaongelea mazao ya maharage, na vile vile tumeleta kaushio ambalo linakausha mazao mbalimbali yakiwemo maharage. CIAT imejiunga na Bioversity International kuanzisha alliance. Sasa hiyo alliance ndio tunashirikiana nayo sana na ndio imetuwezesha sasa kwa kushirikiana na serikali yetu nzuri hii kuleta vifaa hivi kwa wananchi. Na kwa sababu hatuwezi tukawagawia wananchi wote Tanzania, tunaanzia hapa Upendo Amko SACCOS. Lakini wamechaguliwa kwa sababu mbalimbali. Mojawapo ni kwamba hapa ni wachapakazi sana, alafu ni kwamba mazao yanapatikana kwa wingi hapa, alafu hapa uongozi uko imara, alafu tunapata ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo tukaona kwamba hii sasa ndiyo iwe chachu sasa ya vijiji vinavyofuata na kata zinazofuata. Tulivyoleta hapa vya uvunaji na kukaushia vina lengo la kupunguza kabisa upotevu wa mazao mashambani. Watu wanapata hasara sana wakati wa kuvuna. Au ni wanavuna alafu mwingine wanaacha humo humo, lakini ukiwa na vifaa vya namna hii inakuwa safi sana. Alafu hali hii sasa, ukiwa na mashine ya namna hiyo unapunguza masaa ya kufanya kazi. Wewe unavuna alafu unapukuchua mle. Kwa hiyo masaa mengine sasa unayatumia kwa kazi zingine za maendeleo. Kwa kupata muda sasa, mkulima anatumia hii mashine, anapata muda mwingi wa kupumzika. Na unajua tena ukipumzika unaweza ukafanya mambo mengi sana mengine ya maendeleo. Kwa ukaushaji, labda watu walikuwa hawaelewi kwamba kipimo kikubwa cha ubora wa mazao ni ukaushaji. Na ndio maana masoko ya kitaifa na kimataifa yanakuja kwamba yanaangalia ubora, ni kwamba yanaangalia tu kwamba yanakuwa na vipimo vya unyevu. Mazao yako namna gani, wanapima tayari, wanakuambia haya hayafai, lakini wewe unayaona ni mazuri, kumbe hujakausha vizuri. Ndio maana tumeleta kifaa kama kile kikaushe vizuri ili mambo yaweke vizuri. Unyevunyevu sahihi hupunguza uharibifu wa wadudu. Kama mazao yako yamekaushwa vizuri na uharibifu wa wadudu unapungua vile vile. Na ukikausha vizuri hata magonjwa ghalani yanapungua. Na wakati huo huo ukikausha vizuri sasa hata hayo mazao yako utakavyo yapanda shambani yataota vizuri. Kwa hiyo sasa kutokana na hali hii tija itaongezeka kwa wingi sana. Sasa tija itaongezeka namna gani? Kwanza itaongezeka kwa kupata mazao mengi halafu yenye ubora. Hivyo na wanunuzi wataongezeka. Na sababu unajua ukivuna alafu uanze kupiga piga, kwanza unachoka sana kwa sababu sasa hizi zinapunguza kazi na zinarahisisha kazi. Kwa hiyo tunategemea kwamba wananchi wengi watavutiwa na kilimo. Kwa hiyo wengi sana watalima, hata vijana, yani marika yote, wazee watalima.
Kwa sababu kuna wengine labda walikuwa wanaogopa kwamba sasa mimi nikilima kuvuna namna gani na kukausha vipi? Wewe una tani zako kadhaa, mvua unaona wingu utazitoaje pale? Lakini hii inakausha tu masaa labda 6, masaa 8 tayari. Lakini sasa kwa hiyo sasa tunajua kabisa kwamba marika mbalimbali yatajihusisha na kilimo. Wazee watajihusisha kwa sababu kazi itakuwa rahisi. Vijana watajihusisha kwa sababu kama anaenda kucheza mpira asubuhi mpaka mchana, mazao yake yamekauka, anaenda kucheza mpira. Vile vile tunategemea lishe. Lishe itaongezeka na itakuwa bora zaidi, kwa sababu mazao yasipokaushwa vizuri yanaita wadudu, yanaita magonjwa, yanaita sumu kwenye mazao kama aflatoxin. Lakini kwa sababu yatakuwa yameshakaushwa vizuri, mazao tunategemea yatakuwa bora, watu watapata lishe bora, na nguvu zitaongezeka na afya itaongezeka. Upotevu wa mazao ni mkubwa mno, ila watu huwaga hawajui. Upotevu ni unaweza ukaanzia asilimia 30. Kuna sehemu zingine inategemea tu na hali ya hewa na mazao gani, asilimia 30 mpaka hata 80. Unaweza ukaambulia hata asilimia 20 tu tangu umeanza kulima. Kwa hiyo kinachotakiwa tujihadhari. Unaweza ukalima sana ukawa ukapata na jasho na nini, kumbe wewe utapata asilimia 20 tu.
Katika kilimo cha maharage. Sisi kama TARI tukishirikiana na shirika la kimataifa la SIAD na Bioversity, kumetolewa vifaa, kuna kaushio na kifaa kwa ajili ya kupuria maharage na mazao mengine. Na vifaa hivi vimetolewa kwa vikundi viwili, Upendo AMCOS kilichoko Senjere na Zinduka Women Group ambayo iko eneo la Mshewe. Lengo la vifaa hivi ni kusaidia, najua kwa Mshewe tumekabidhi kifaa kwa ajili ya kupuria zao la maharage. Tunaamini kwamba lengo ni kupunguza kazi. Kikundi hiki ni cha wanawake. Kwa hiyo kwa kutumia kifaa hiki cha kupuria kitasaidia kupunguza kazi. Badala ya wao kutumia nguvu kupura, wataweza wakafanya kazi zingine, wataweza kuhudumia familia kwa ufanisi na pia kuwarahisishia kazi. Badala ya kutumia masaa mengi kupiga mahindi maharage kwa mkono, basi kifaa hiki kitawarahisishia kwa muda mfupi, wataweza wakapura mazao mengi. Ninachotoa tu wito kwa wanazinduka ni kwamba wakitendee haki hiki kifaa kwa kuzalisha kwa wingi zaidi, wakitumia utaalamu na teknolojia ambazo sisi kama TARI tumewafundisha, matumizi ya mbegu bora, matumizi ya nafasi sahihi na viuatilifu, ili waweze kuzalisha zaidi, waweze kuzalisha kwa tija.
Letu la Alliance kwa ushirikiano tulionao wa kitafiti, tukiwa tunashirikiana pamoja na kituo cha utafiti Uyole, siku ya leo tumekabidhi mashine mbili. Mashine mojawapo ni ya kukaushia maharage na nyingine ni ya kupigapiga maharage. Hiyo ya kupigapiga maharage inaweza ikapigapiga mazao 8 yakiwemo maharage, mahindi na mazao mengine. Dhumuni kubwa kwa nini tumefanya hivi? Hii ni wilaya ya pili ambayo tumefanya hivi. Nia kubwa ni kutaka kuwapunguzia wakulima wetu kazi ambayo wanakutana nayo sana sana inapokuja kwenye hii michakato miwili, kupigapiga maharage na vile vile kukausha. Kuna kipindi ambacho wakati wakulima wa huku wanavuna wanakumbana na kile kipindi ambacho mvua inakuwa inanyesha. Hivyo mazao yao yanapelekewa kutokuwa na kiwango kinachotakiwa na yanakuwa hayakubaliki sokoni. Na kwa sababu sisi tumeliona hilo kama wadau kwenye utafiti wa maharage, tumeona basi tuwaletee hiki kifaa kiwasaidie hasa wamama na watoto ambao tunajua wanahusika sana kwenye hizi kazi. Lakini tunajua pia wakishatumia hivi vifaa Watakuwa wameongeza kiwango cha mazao yao na hivyo wataboresha lishe, wataweza kupata masoko mazuri, watapata kipato na wataendelea kujiondolea umaskini kwa ujumla.
Shukuru sana ili shirika la Thiati kwa kushirikiana na Ali Uyole kwa kutupa mashine hii, kwa sababu mwanzoni tulikuwa na upotevu mkubwa sana wa mazao kuanzia kupanda mpaka kuvuna, lakini kwa sasa nimefurahi kwa sababu katika AMCOS hii ya Senjele ambayo imepewa mashine hii, upotevu wa mazao kwa sasa utapungua kwa asilimia kubwa, hasa kwa asilimia 80, 90. Lakini pia tunashukuru sana shirika hili la Thiati. Kwa kweli tumeshalitambua, tunathamini sana kwenye AMCOS zingine kutuwezesha mashine kama hizi, kwa sababu zitasaidia kuongeza kipato cha halmashauri ya wilaya, lakini pia kwa mkulima mmoja mmoja, kwa sababu zao la maharage litakuwa limepanda thamani. Na washauri kwamba waitumie sana hii mashine kwa sababu itapunguza upotevu wa mazao, hasa ikifikia kipindi huwa wanauza mazao yakiwa mabichi, hasa maharage huwa yanakuwa unyevu usio stahili. Lakini kwa kupata mashine hii watakausha maharage vizuri, yatakuwa na unyevu ambao unahitajika sokoni.
Kuanzia hapo tulipoanza kulima kilimo cha maharage tumenufaika sana. Kwanza kabisa, faida kubwa ambayo tumepata kama kikundi, tumeweza kujengewa godauni lenye thamani ya milioni 45 Tutali Uyole, na wakatuunganisha na watu wa Siat, wakawa wametupa kaushio la kukaushia maharage kipindi cha kifuku, ambalo ilikuwa ni changamoto huko nyuma, tulikuwa tunashindwa kuanika maharage yetu, yalikuwa yanaozea nyumbani, lakini tulivyo nani, wakawa wametuletea hilo kaushio ambayo sasa hivi tunalitumia. Kwa hiyo ile changamoto ya kukausha mazao yetu sasa hivi hamna tena, tunakausha vizuri, na ili kaushio ni kubwa, lina uwezo wa kukausha tani moja kwa masaa 8. Kwa hiyo kutokana na hili kaushio tumenufaika sana, na tumeweza kuongeza mashamba, tumeweza kununua mashamba kutokana na kilimo cha maharage, tunasomesha watoto, tumeweza kuboresha nyumba zetu vizuri. Pia uhakika wa chakula tunao, uhakika wa mbegu, maana tunazalisha na mbegu. Tuliona mbegu ni changamoto. Kwa hiyo kikundi kama cha Zinduka tunazalisha mbegu ambazo hizo mbegu tunawauzia watu wanaotuzunguka na watu wengine ambao nao sasa hivi wamenufaika sana. Lakini pamoja na hizo faida za kikundi, tumeweza kuongeza ajira hapa kijijini, kwa sababu kuna vijana ambao tunawaajiri kwa ajili ya kutubebea mazao yetu, kupeleka mbolea shambani, maopareta kwa ajili ya pawatila, hizi mashine tumeajiri ya vijana. Lakini kuna kundi la wakina mama ambao wanatusaidia sana kupanda, kupeperusha. Kwa hiyo tumenufaika sana na kilimo cha maharage tofauti na mara ya kwanza. Ni kwamba tu faida ambayo tunaiona ni kubwa sana, tumetoka kwenye kilo 100, sasa hivi tunafikia kwa eka moja kilo 800. Na kama kikundi mara ya kwanza tulikuwa na eka 10, lakini mpaka sasa hivi mashamba ya maharage tuna ekari 300. Na katika eka 300 hizo, eka 200 ametuazima mbunge wetu wa Mbeya vijijini. Kwa hiyo sisi kama kikundi cha Zinduka tunafurahia sana kilimo cha maharage, na pia kwa kuwa ni kilimo ambacho ilionekana ni kama mradi wa wanawake. Kwa hiyo tumepata heshima kubwa jamii, hata waume zetu, kwa watoto, kwa sababu tumenufaika na manufaa haya tunayapeleka moja kwa moja majumbani kwetu. Kwa hiyo tumefurahia hiki kilimo cha maharage kwa sababu tumeona sasa imekuwa, yani tumetoka kwenye umaskini, tuko kwenye level ambayo ni nzuri, ambayo tunaifurahia kwa kweli. Sisi kama Zinduka tunafurahi kwa ajili ya hiki kilimo, maana zamani tulikuwa tunaona kilimo kama utumwa, lakini sasa hivi tumegundua kwamba kilimo si utumwa, kilimo ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo tupo vizuri.
Zetu wa Siati na Tali Uyole kwa ujumla tunasema tunashukuru sana kwa kutuletea vifaa hivi, kwa sababu vitatusaidia katika maeneo mengi. Eneo la kwanza ambalo itatusaidia kwanza ni kutupunguzia muda.
Baada ya kung'oa yale maharage na ule muda wa kuanza kufanya zile hatua za kuyakausha na kupiga, itatupunguzia kwa sababu baada ya kung'oa tu yakishakauka ni muda mfupi, kwa kutumia mashine tutakuwa tumeshayapiga yale maharage sana kwenye kuyafanya maharage yetu ambayo ni biashara yetu ya uhakika kuwa kwenye viwango vya ubora, kwa sababu tukishayatwanga kwa muda huo tuna uwezo wa kuyaingiza kwenye kifaa cha kukaushia maharage, na baada ya kukauka yale maharage tayari yanakuwa na sifa ya ubora, kwa sababu yanakuwa na ukavu ambao unatakiwa sokoni, kwa maana ya kwamba kupata mteja ambaye anahitaji maharage ambayo yana sifa ya ubora inakuwa ni rahisi na itatusaidia kuuza kwa bei nzuri zaidi, kwa sababu yatakuwa yako safi, hayana uchafu na vilevile yatakuwa na ukavu ambao hauwezi ukapelekea tena unyevunyevu.
Mkulima maharage ya mbegu na ya mazao pia. Kilimo cha maharage kimenitoa kutoka hapa, kimeniweka sehemu nyingine, maanake kimeniwezesha. Nimesomesha watoto, nimejenga nyumba, nimeweka umeme nyumbani, nimejenga choo cha kisasa, na sasa hivi nina pagara kubwa ambalo nategemea kuliezeka. Na hapo nilipo unavyoniona mimi mume wangu hayupo na miaka 8, lakini naishi vizuri kwa ajili ya kilimo cha maharage. Vile vile kimeniongezea kipato, sio kama kile cha kwanza. Kwa mfano ile ya kukausha, yaani tani 1 kwa masaa 8. Maana tukipiga maharage wakati wa mvua yanaharibika yakiwa ndani, jua haliwaki, kwa hiyo ilikuwa shida. Kwa hiyo yalikuwa hayawi na ubora wa kuwa mbegu. Kwa hiyo tuletea ile mashine imetusaidia sana. Mbegu zetu zinakuwaga bora na zinaota vizuri kwa sababu zinakauka kwa muda mwafaka. Kipindi kile zilikuwa zinakauka, unaweza kupiga leo zikamaliza wiki hazijakauka, kwa hiyo ilikuwa haziwi bora na kuota zinasumbua. Lakini saa hizi imetusaidia sana ile mashine, zinakauka kwa muda mwafaka na zinakuwa ni mbegu bora.
Katika maisha yangu, katika ndoa yangu, niliwahi kukimbia ndoa kwa sababu ya kumuomba mwanaume hela, kwa sababu nilikuwa namtegemea yeye kwa kila kitu ambacho nahitaji. Lakini baada ya kujiunga na kikundi hiki, kwa kweli tulivyoanza kuzalisha maharage, nikajiona kwa kweli hata muda wa kuomba hela siwezi, hata muda wa kusema sijui nimetingwa hiki siwezi. Kwa kweli mpaka hapo nilivyovuna maharage awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa hatoshelezi, awamu ya pili yakawa yamenitosheleza. Kwa kweli nikauza yale maharage. Baada ya kuuza yale maharage nilipata kilo 1400. Baada ya kupata zile fedha nilirudi mezani, nikaziweka mezani, tukaanza kuzigawa na mume wangu. Zingine tukapeleka kulipa ada ya watoto, zingine na mimi nikajitahidi nibakishe kwa ajili ya mtaji. Kwa kweli mpaka sasa naendelea kulima maharage, pia naendelea na biashara.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.